Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na tuko hapa na Kenya Online Media ambao tumekuja kwenye kati ya filamu ambazo kwa kweli zinafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya. Unavyoona nyuma yangu ni kwamba imeandikwa The Prayer for the Departed, na hivi leo nimeng'ata na kati ya washikaji ambao wamekuwa mle ndani ili kuweza kutizama filamu hii, na ningependa aweze kupiga introduction ya kwake ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Inakuwaje?
Kwa majina naitwa Daniel Mututo.
Labda haraka upesi, umekuwa ndani kwa siku ya leo hii kuweza kutizama filamu hii, labda uweze kutufafanulia zaidi. Je, umeona imekuwaje?
It is a story well told, a moving story, captivating, touches your inner core, makes you think deeper. A story about things that happen in life that you really need to think about and just offer some solution to some of society's ills.
Okay, labda kwa haraka upesi, kwa yule ambaye labda hajakuwepo, hajapata nafasi ya kuweza kuitazama filamu hii, ungependa kusema imekuwa ni filamu ya aina gani?
It's a story that, first, it's a true story, it's a real life story. It's a story we all need to hear. It's a story that has been well told. It's a story well narrated. So you need to come and watch it.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Labda ungependa kuambia nini wale ambao waliweza kuitunga hii story?
A good job. Well done, well executed. Perfect.
Shukrani sana kwa muda wako. Asante.
Hi, my name is Angel Shanice. I am, first of all, a fan of Kenyan content, a content creator also, and a content producer.
Au sio?
Yes.
Labda ujitambulishe.
Naitwa Georgina na niko kwa kikundi kinaitwa Sitiri Dada. We're very passionate about young people and especially story to do with rape and abortion and mambo ya sexual violence. Yeah.
Labda tukianza haraka upesi na wewe, ni kati ya filamu ambayo kwa kweli inazungumzia maombi kwa waliotuacha ama Prayer for the Departed. Labda kwa mtazamo wako umekuwa kule ndani, je, ni filamu ambayo kwa kweli inazungumzia nini kwa mtazamaji ambaye kwa kweli hajapata nafasi ya kuingia kule ndani kuweza kuitizama?
Majorly imeongelea mambo ya rape and story ya pro-choice and mambo ya abortion, which I think is really important because as a country bado hatujafikia mahali tuna embrace these topics. Yeah, so it is really important and I'd really advise young people, especially the young people, to watch because I think it's a chance for us to learn and also get insights because kuna vitu mingi bado hatujafikia kuona kama country.
Kweli.
Yeah.
Labda kwa filamu mzima yote ile ambayo umeweza kuitazama takriban madakika mengi tu haswa, labda uweze kutuambia ni kipi ambacho uliweza kuchukua kutoka kwa ile filamu, maanake huwezi chukua kila kitu.
Kitu ambacho nimechukua sana ni mambo ya sanitary towels. Wasichana wadogo wanakuwa led into sexual activities kwa sababu tu amepatiwa sanitary towel. So it is something that we really need to address as a country and as a community kwa sababu you can imagine how many young girls are lured into sex because of something as little as a sanitary towel. And also, as a country, can we talk about abortion? Can we sit down and have an agreement on what abortion is? And if we are allowing our kids to get abortion, not even our kids, just everybody, if we allow ourselves to get abortion, because hata tukikataa, people are still getting abortion. So it's something we really need to talk about.
Au sio?
Yeah.
Labda kwa mtazamo wako umeweza kusema kwamba wewe ni kati ya watu ambao kweli wanafanya content hapa nchini Kenya. Ukirate filamu ya siku ya leo chini ya 10% unaipa ngapi?
Kwa kwanza, kwa kuwa Mkenya, I will give it a 10 over 10. For one thing, because they're talking about things that people are very shy to talk about. Not many people are ready and bold to talk about rape or to talk about abortion, which is something that needs to be talked about more often because many people go through things in silence. Huh? Many girls out there have gone through rape or have been through abortion situations, but wameshindwa kuongelelea. So I will give it a clean 10 over 10 because they have done a good job to talk about things that people are not able to talk about.
Au sio?
Yes.
Labda haraka upesi uweze kutuambia ni kipi ambacho wewe kama content creator ambaye anajua vizuri kuunda script, ni kipi ambacho umeweza kutoka nacho kwenye filamu yote siku ya leo?
Nimetoka na mengi, lakini one thing I'd like to highlight is that girls need to be educated more about wellness as a girl because just like she said, many girl, watu wengi wanaona like a sanitary pad is, it's a small thing, but it's not a small thing at the same time because she was easily lured because of such a small thing.
Number two, girls need to really embrace themselves as women, because kama huyo kupendwa kwa kitu kidogo, I think there's a point where they quoted soda tu and mkate.
Na mkate.
Yeah, so girls need to embrace themselves more and to be very careful about how when people approach them. Wasione ako kakitu kadogo tu. They need to watch out for things more. So girls need to understand themselves a lot. Now, waelimike, I wish more we'd have such movies that will educate girls on embracing themselves more, on learning more about this menstrual things, and also to be careful because she was lured by such a small thing. Yeah? Kwa hivyo, I think girls need to be educated more generally.
Au sio?
So we need to create more content on educating people.
Iwapo utajumuishwa kwenye filamu kama hii next time, je, labda ungependa kuongeza nini mle ndani?
Well, kama content creator, maybe what I'd want more is I wish they gave us a bit of what happened after, because fine, the case was won, and we also got to see a bit of how there are agents out there who are using girls the wrong way. So I think I wish I'd want to know more about what really happened to these agents, kwa maana saa zingine kesi inaisha tu kotini, but no action is really taken afterwards. So I wish as the government and also as a media personnel, I wish we'd be able to give this more.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Labda tukimalizia maneno ya mwisho kwa watengenezaji wa filamu hii.
Kama vile amesema, we'd like to see what happened afterwards. Because as much as kesi imeshindwa, what about this young girl? Amekufa tu. So what happened after that? We need to get more information about it.
Bwana, shukrani sana kwa muda wenu. Naomba kusign out. Anasema kwamba asante sana kuweza kufika na kuweza kusupport Kenyan content.
Thank you.
Kwenye uzinduzi wa filamu ambayo inajulikana kama Prayer for the Departed, leo na hangout na washikaji ambao wamekuja kutusupport. Labda ungependa uweze kujitambulisha tukisonga mbele.
My name is Joy. I am a consultant and a digital marketer.
Au sio?
My name is Brandon Okoth, and I'm very happy to be here.
Tukianza haraka upesi, ni kati ya filamu ambayo kwa kweli wengi watasema kwamba iliegemea sana upande wa watoto wa kike na support kweli kweli. Je, wewe kama boy child unasema kwamba filamu imekuwaje?
Personally, I feel that also the girl child still have a lot to say and a lot to showcase, and there's a lot that is going on that is still in silence. So it was a powerful movie showcasing a lot that goes silent, and for me, that I found to be quite profound and very powerful.
Kuhusiana na filamu yote ambayo umeweza kuitizama, labda ujumbe wako kwa watoto wa kike ambao labda wanadanganya kwa vitu vidogo vidogo kisha wanapata mimba za mapema ni upi?
One is for them to find someone who they can trust and talk to. We have to create an environment where the children and the girls can feel welcomed and can feel like they have a friend and someone they can find mentors from the older people who can support them in such situations. So it's also for us as a community to find a way how we can be able to incorporate our children in a way that they feel comfortable when they're around us, which that is very important.
Shukrani. Labda umeweza kutizama filamu yote hii ambayo imekuwa ikizinduliwa siku ya leo, labda uweze kutuambia, je, ujumbe ambao ulikuwa unafaa kupitishwa kulingana na wewe ulipitishwa, na je, unahisi kwamba ulipitishwa kivipi?
For sure. Can I speak in Kiswahili?
Yeah,
In English? Okay. Yeah, for sure. The whatever was supposed to be passed was passed very well. I mean, it's time abortion was talked about away from it being something bad. Yes, it is something bad, but I like how this movie put it across that yes, it is something condemned, but it is something important that should be talked about because humans and more so girls go through it a lot. Yeah.
Je, unahisi kwamba upande wa kwako Kenya wanasema kwamba kwa afya mimba si vizuri. Je, unahisi kwamba tunafaa tufanyeje?
I don't have a stand on that particularly. I would say humanity is more important, and it's God who gives and takes away life. But if according to actually the film, if abortion is going to take away lives because it's going to be done by unprofessionals, because the professionals who do it are expensive, I feel like it's important to talk about it, to shed light that don't engage in premarital sex, and if it comes to a point that you want to do away with, make sure it is consensual. The girl knows what might happen. Yeah.
Tukimalizia, kati ya waigizaji wote ambao walikuwa kwenye filamu ni nani ulipenda zaidi?
Okay, I would say Diana. I like how she had different, she would switch characters, but there is someone else who I really like what he said. It was a line, and he said, if what I speak is more beautiful than silence, then I, oh no, he said, I'm forgetting the line, but he said something like, if what I'm about to speak is not more beautiful than silence, then I will not speak. Yeah.
Shukran sana kwa muda wako. Labda tukimalizia mwanangu, kati ya waigizaji ambao walikuwa kwenye filamu ni yupi ambaye unasema kwamba alideliver vizuri zaidi?
Naweza sema wote, kwa kuwa waliweza kucapture vizuri hiyo storyline mzima, na kwa kuwa ilikuwa ni true story, wote wamecheza vizuri. Siwezi kusema ati ni mmoja peke yake, sababu hata ikuwe ni Diana, ikuwe ni lawyer, wote wamefanya vyema.
Bwana, niseme shukran sana kwa muda wenu na zaidi ya yote zidi kusupport Kenyan content.
We will.
Shukran. Kwenye uzinduzi wa filamu ambayo inajulikana kama Prayer for the Departed na hangout na kati ya washikaji ambao wameweza kufika hapo na kuweza kuwakilisha, labda ningependa waweze kujitambulisha na zaidi ya yote tuweze kupiga gumzo pamoja. Na kwa mambo vipi?
Poa.
Labda unaitwa nani?
Hana Wangeshi Mukami. Hana Wangeshi Mukami.
Na shukran sana kwa kufika. Labda jina lako kwa mwanangu, tuende kazi.
Mimi niko poa, naitwa Collins. Yeah, jina.
Bwana, leo nimekupata kwenye uzinduzi wa filamu ambayo inazungumzia masuala ya hapa nchini Kenya na haswa ni content ambayo kwa kweli imeweza kutengenezwa na Wakenya. Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho kwa kweli kimekuleta hapa na zaidi ya yote umepata nini kwenye filamu?
Yeah. Unaweza niruhusu niongee kwa Kizungu?
Bila shaka yoyote.
Good. So for me, the film was amazing. Especially, I usually think that Kenyan films are mostly underrated. Personally, I love Kenyan films. I'm a big fan of Kenyan films, especially those ones that are available on Showmax and Netflix. So this time, I managed to watch one on a big screen, and trust me, I really, really loved it. Plus the storyline, and also the actors were familiar faces, people who I know, and they made the movie more understandable.
Okay.
Yeah, so it was very nice for me.
Labda kwa mtoto wa kike umekuja kwenye filamu ya siku ya leo, labda uweze kuambia mtazamaji wa kwetu ni kipi ambacho kwa kweli kilikuleta na zaidi ya yote ni kipi ambacho kwa kweli umeweza kukipata kutoka kwa hii filamu.
So I thought the movie was amazing. Personally, I thought the acting was sensational.
Okay.
That I've watched a lot of movies and I've watched some Kenyan movies, and I thought they did an amazing job. The storyline was very, very good. And honestly, the actors were well known, the people we love, and honestly, good job and well done. And can't wait to see what's next.
Au sio? Labda kwa filamu ya siku ya leo walikuwa wanazungumzia ama filamu ya leo ilikuwa inaangazia sana mtoto wa kike ama girl child. Je, unahisi kwamba kijana wa kiume anasahaulika kwenye community ama inakuwaje?
Swahili ni ngumu.
Okay, labda kwa mtazamaji ambaye labda hajaweza kufika siku ya leo kuweza kuangalia filamu ya kwetu, labda kwa kifupi tu uweze kumwambia filamu ilikuwa inazungumzia nini?
I'll say the film was amazing, and honestly, you should watch it. Put every effort into watching the movie wherever you are. It's worth the money, and just enjoy yourself. It was amazing.
Au sio? Bwana, tukimalizia mwanangu, umeweza kuitizama filamu ya siku ya leo na kati ya waigizaji ambao kweli walikuwa mle ndani umesema kwamba unawatambua kabisa. Je, ni nani ambao unasema kwamba alipeana 100%, 100%?
For in acting, let's say all of them gave their 100%, but of course we always have our favorites. Like as I said, the faces that we know, but I won't mention names, but everyone in that film did amazing because of course it's acting.
Au sio?
So you have to give your best, and it's for us to judge and see if the person who was acting performed well.
Okay.
And trust me, they did their best, and it was amazing.
Bwana, shukrani sana kwa muda wenu.
Na asante sana kwa kuweza kusupport Kenyan content.